Welcome to the program. My name is Catherine Mwangi. This is What's Your Story, and we're here at Pride in Paradise Beach Hotel and Spa. Thank you to the management of this beautiful place for giving it to us to film our stories this whole season. So you'll be getting to be inspired, receive inspiration from amazing people from this county. And to start us off is 24-year-old Tonnie Mintos. In fact, I'm told he's here already. Oh, there he is. Hey, Tonnie.
Yo. Safi bro. Thank you.
No, he should come and say hello to me. Who's that who you've come with?
Huh?
Come, come, come with him.
Kuja naye.
Yeah, kuja na yeye. Ni nani? Okay, hata kabla nimuulize ni nani, hebu gota.
Yo, hi.
Ama niseme shikamoo.
Shika wewe usinzeshe jo. Shikamoo.
Shikamoo ya wazazi huku.
Shikamoni ya mzazi.
Nisikuzeeshe. Hey, how you doing?
Usinzeshe.
And who's your friend?
I'm good, yeah? Here is my brother, anaitwa Bartilol Mkoriot.
I'm just here to support my brother, the CEO of Mintos.
Your brother, yes.
Yeah.
Mintos, thank you for bringing him. So Tonnie, look at you.
Thank you bro. Yo, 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 yeah.
You made it.
Yeah. Nimefika?
Your story is so inspiring.
Thank you, thank you very much. Yeah, na unajua lazima to tell the story ndio tuweze kuinspire wengine.
It's true.
Yeah, kuna wengi wenye wako huko hivyo wana feel they can't make it.
Yeah.
Nishaikuwa kwa hiyo position.
Yes.
So akisikia story yangu at KTN, I'm sure watapenda.
Yeah. So Mintos is like your real, real name?
No, that's just a brand name.
Oh, it's a brand name.
Yeah.
Ah.
Mimi naitwa Tony Karanu.
Aha. Karanu. We mundu wa muciĩ?
Modo wa nyumba.
Maheni ma. Hau nĩ wahenia.
Ama Mwangi, lakini sipendi Mwangi.
Ah, ah, we si Mwangi. Tonnie Mwangi.
Yeah, Mwangi.
So your namesakes.
Yeah. Si ndio maana hata hii vibe na TV.
Ati ndio maana hii vibe ina imeti.
Imetii.
But Mombasa is so nice.
Nikupoa sana mimi, I think ili nikubali.
Yeah. Ilikukubali?
Umesikia Mombasa imekubali mtu, mimi nikubali.
We iliku accept.
Yenyewe tu.
Yeah.
Jisingekuwa hapa, sijui ningekuwa wapi.
For real.
Wallahi tena.
Eh?
Maisha ya shags ngumu kwangu.
Eh? Ati
Mombasa, unacheki Mombasa?
iliku accept.
Ili ni tea yenyewe.
That's nice.
Venye I think Nairobi likubali. Ama sio Nairobi?
Mimi sijakubaliwa na Nairobi, mimi nilikubaliwa na Paris.
Hii ni kali.
Paris, France ndio linikubali.
Sawa.
So karibu kiti.
Thank you very much.
You're most welcome.
Sinaona mambo ya 5 star jo.
Five star.
Kai, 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 kai.
Wametuandalia kutuandalia.
Eh?
This is so good.
Wanafaa kuja huku pia, sio?
This is so good. Nice. Welcome to the show.
Thank you very much.
Hebu niambie earring hiyo A inamaanisha nini?
A ni my name, Anthony.
Aha.
Yeah.
Custom made, eh? So ni mtu wa mabling. Juu nakuwa na head to toe.
Napenda jo.
Ehe.
Unajua hizi vitu lazima unachachishe.
Uchachishe. So karibu, hii ni drink ya hapa Pride in Paradise. Inaitwa Paradise Sangria. So you of course hata mimi nataka kutaste nisikie.
Si naweza have a test.
It's really good.
Wow.
So tell me about your backgrounds. You said earlier you come from very humble beginnings.
Yeah, very humble. Nimezaliwa Eldoret. Nimeraiziwa hapo. Yeah, sikuwahi toka LD.
No, ulitokaga. Finally ulitoka. But
Nikitoka, vile nilitoka ndio nikatoka sikurudi.
Wow.
Yeah, but mi nikigrow nilikuwa natamani kuwa soja.
Soja.
Yeah. Soja, mi akili yangu nilikuwa najua nitakuwa soja na kila kitu nilikuwa nimeplan hadi mwili. So nilikuwa mwili ama hujaniona nisimame.
Nilikuona mkikaa.
Yeah, nilikuwa tamani kuwa soja sana.
Really?
Yeah. Hadi nilienda shule Moi Barracks High School. But haikuwork.
Wow, nini kuwaka? Ulishindwa kuamka 4 a.m.?
Zi. Nikiwa form 2 nilipata something accident I think kwa my trigger finger, you see?
Oh. Okay.
So singekuwa
Ungeshika nini?
siwezi shika gun, so hata siwezi ingia, nitaingia aje? Na unajua nataka mtu ako full.
Yeah.
So from there nikaamua kuangalia life in another angle.
Okay.
Yeah. So mimi nilikuwa najua kutengeza nywele. Ni mom ni salonist.
Ulijulia wapi?
Yeye ndiye ali inspire actually, nilikuwa naangalia kazi anafanya nikiwa mdogo, sikuwa najua hata ni job. Unajua kazi ya salon ya wamama, jo, hivyo ndio tuliishi kuambiwa.
Yeah.
Yeah, so nikakuwa nafanya hadi nikiwa shule, ningeweza tengeza watu kucha nikiwa shule. Juu nilikuwa nasoma day school, high school that is.
Okay.
Nilikuwa najaribu kusonga sana hizi braids, twist.
But si mambo yangu. Sasa nilikuwa na feel na strain, unajua before uingie kwa field ujue nini unaweza ni ngumu sana. So when niliona jeshi haiendi, ikabidi nianze kutafuta another thing to do. In me nilikuwa businessman. In me hiyo pia mom pia aliniinspire a lot of things imetoka kwa mom jo. Yeye ni mfanyi biashara, alifunga salon, akafungua business na akaniachia business.
Oh.
Nilikuwa na mrani ya business nikiwa mdogo. On Saturdays ilikuwa siku yangu ya job. Mimi na report kazi.
What?
Siku hiyo siendi shule.
Kwa salon?
Alikuwa amefungua grocery shop.
Okay.
Alikuwa amefunga tayari salon, but next to us kuna salon. So nikiwa job naona salon na niko busy. From there nimelearn a lot kuhusu a lot business, about business, na sikuwa ijua salon ni business pia.
Ehe, 'cause to you ilikuwa ni job ya mama.
Ni ya wamama jo, unajua mambo ya salon. Alafu unafanya blow dry na 20 bob
What?
home shags.
20 bob.
20 bob lines ni 30 bob. So sikuiona kaa ni biz. But venye nilikuja kugrow nikaiona naweza fanya professional way na ni career kama career nyingine.
Wow. Yeah.
By the way, usidharau mtu wa salon.
Yes. Yeah.
Actually gava inafaa tu respect, itupe chance pia.
Ehe, ndakupatia time uongee na gava. But sasa for now, when you say you grow in humble beginnings, ebu paint that picture for us. What exactly was it like growing up?
Aha. Mom ni single parent. So si unajua hustle ya mama kuwa single parent. At least hata dada hakuna rahisi. Ilikuwa very hard, hadi kwenda shule ilikuwa very hard. School fees juu tulikuwa watatu home.
Okay.
Na mom ndio breadwinner, yeye ndiye ana hustle atupeleke shule.
Yeah.
So ilikuwa hard sana kwa kwetu wote. Mimi sikuenda college.
Yeah. Okay.
Well, nilimaliza high school, nikamwambia mom hiyo do. Actually hata high school yeye ndiye alinilazimisha kwenda.
Huko nataka.
Juu nilikuwa nimeona mambo imekuwa ngumu. Mbona ung'ang'ane na mimi naweza hustle, naweza fanya biz zingine niendelee.
Yeah.
Akaniambia lakini si unajua unafaa kuwa mwanajeshi. Hauwezi ingia jeshi without papers.
Yeah.
So akanilazimisha nikaenda high school na akaniambia usipoenda na kudisown.
Yeah. What?
Usipoenda shule, usipomaliza high school, at least kuwa na knowledge ya high school. Na nililazimishwa nikaenda, nilisoma karibu miaka 5, nilirepit hadi high school. Kwanza vile notice siwezi kuwa mwanajeshi, ikanitoka sasa nasoma ya nini?
Yeah.
Na at least nilikuwa nasoma ndio nikuwe soja.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay. So finally ukamaliza high school, ukaanza kusaidia mom kwa salon yake na kwa grocery store.
Okay. After tukiwa high school, mama alikuwa ashafunga salon, alikuwa ashafunga. Juu ni busy ilikuwa ilipi. Lakini next to us kuna salon ya neighbor wetu. Nilikuwa nikitoka naingia hapo nafanya hadi blow dry. Nilikuwa najua kufanya blow dry, nilikuwa najua naweza shika mtu ni mnyoe. Mtu akikuja anataka kunyolewa nywele yote naweza nyoa. Lakini sikuwa naichukulia kama job.
Yeah.
Yeah. Ni ile tu ilikuwa inanipea at least do kidogo ya kusurvive, but sikuwa naichukulia serious.
Okay. Yeah. But at that time uko na feel hii ndio line nafuata maisha yangu.
Hakuna. Okay, sikuwa najua, but nilikuwa naambia mamangu kila siku ukifanya any business, naongelea mam sana.
That is beautiful because it shows the kind of impact amekuwa nayo in your life.
Kwa life yangu, yeah, amekuwa mtu wa maana sana jo.
Yeah. Yeah.
So nilikuwa namwambia nataka biz yenye na operate na ladies. Like 100% mimi na ladies. Najua biz yote iko na ladies, it's a good business.
So ukatoka LD ukajipataje hapa Mombasa?
Mombasa, tulikuwa tumekuja burial ya best yangu.
Ah. Okay.
Nilikam burial, tukifika ilikuwa Mariakani. Kufika pale niko na best fulani alikuwa na kaa home LD. Akarudi Mombasa, kwa alikuwa from Mombasa lakini alikuwa amekuja kuhustle, so akarudi. Akaniambia juu umekuja huku, make sure umekuja kuniona, usirudi before kuniona. Kuja ni kuhost hata a week ndio urudi.
Yeah.
Nikakam nikakuja kwake tukakaa naye hata siku ya kwanza tu ya pili nikakuwa nimepata friend neighbor hapo. Na kuanga very fast kutengeneza ubeshte na wasee, na kuanga very free.
Yeah, you are, 'cause hata vile umekam leo, like umekam ukaongea na sisi ni kama unatujuana by the way kabisa.
Ni kama tunajuana wote. Yeah, mimi niko hivyo, hivyo ndio mimi operate.
That's a beautiful spirit.
Yeah, so nikaunda beshte na akaniambia, nikamwambia so take me around. Juu nilikuwa nimeenda kwake anafanya job Monday to Saturday. Na nimeenda kwake on ilikuwa I think Sunday. So tulikuwa naye Sunday jioni, job anaamka Monday Anarudi jioni amechoka.
Mm.
So ikabidi tafute mtu akunitake around. Tukitembea naye kwa streets.
Yeah.
So mimi kwa akili yangu naangalia salons, naangalia biz gani huku ina operate.
Uh-huh.
Nikitembea kwa huko vichochoro, napata vijana wameketi tu.
Yeah.
Namuuliza, "Hey, na wanafanya nini hapa?" Ananiambia, youths wetu most of them wanapenda kuchana muguka. Hiyo ndio lifestyle wamependa na wamechagua wenyewe. So niko na hapa kumaanisha hakuna competition.
Mm.
Kompe iko chini kidogo juu watu wengi hawajakuwa sharp kukimbizana na life, wana expect kuandika job za ofisi, hawaoni hizi kazi zingine kama ni job za maana. Ye bora mpata do kidogo ya kula muguka is good, yeah.
Yeah. Kwa sawa. Yeah.
So nikapop in nikaona shule imeandikwa college, sijui ilikuwa Best Lady something.
Uh-huh.
Nikaingia ndani ya beauty.
Yeah, beauty. Uh-huh.
Nikiwa nayo dem sana, nikamwambia juu mimi tayari najua kufanya hii kazi kidogo, acha niende hapa hivi nione ni wasikize wanacharge aje. Nilikuwa nishaanza kuwa na interest, naweza taka kuwa stylist.
Wow.
Nikamwambia acha niingie hapa nisikie wana charge how much.
And this time you're how old?
Hapo nilikuwa 20, ndio nilikuwa nimemaliza tu high school.
Uh-huh.
Yeah. Nikaingia ndani, kuingia tu hivyo, unajua sasa ni shule, mnaingia kuna classes ndio ingia kwa ofisi. So by the time namaliza kupita hiyo darasa nione watu chenye wanafanya, juu unajua na observe, juu mimi najua chenye wanafanya.
Mm. Yeah.
Naangalia hivi, naona vitu wanafundishwa, mimi hapo siwezi keti hapo kufundishwa. Tayari nani chenye wanafanya najua tayari. So niko nao watu wako nyuma yangu, siwezi tena kukaa chini nao waanze kunifundisha. By the time nafika kwa ofisi, nikaambia madam, mimi naomba kazi. Nika change,
Eish. Uh-huh.
nika change from kwenda kuenroll kwa mwanafunzi, nikasema naomba job.
Wow.
Akaanza, hey, unajua kufanya nini? Nikamwambia najua kutengeza locks.
Yeah.
Locks nilikuwa najua at least.
Uh-huh.
Kaambia nikupea mtu utaweza? Akaniambia yes. Akapigia sister yake, alikuwa tu hapa kwa locks refu sana, akakuja.
So kama test.
Amenipa interview hapo hapo hivyo, fanya kama utaweza tutaongea.
Wow.
Nikapewa client, nikamweka kwa kiti, nimetense. Lakini kwa roho nikachachisha, nikasema hapa leo mpaka nijiprove.
Uh-huh. Yeah.
Nikamtengeza fiti, akakubali kazi yangu.
Wow.
Akaniambia come kesho tuongee. Na mimi nimekuja kutembea, niko kwa wenyewe. Sasa nimebakisha 2 days, ilikuwa nikaa week. Nikarudi kwa nyumba, nikangojea jamaa akakam, nikamwambia unajua ni aje, nimepata ka job. Akaniambia kama umepata job ni poa, mimi sina shida, nitakuhost mpaka siku ile utafeel uko sawa, utafute kwako.
Yeah. Wow, that's a good friend.
Yeah, na yeah, ni okay, unajua life ina change.
Are you friends still now?
We are friends. Siwezi sema we are not friends, lakini ile communication tulikuwa naye kitambo kidogo sasa ime juu big, yeah, niko very busy, sina time ile nilikuwa naye mob ya kukaa na kuhang out na wasee.
Yeah. Haiko. Yeah. Maisha imekuwa busy. Uh-huh.
Siku hizi nataka me time ndio niweze kujifikiria, ndio niweze kujirebrand every day nikuwe better person. So
I like that. So ukapewa ka job, ukaanza.
hai, hata job bwana, nikaambiwa nilikuwa nilipo 6,000.
Uh-huh.
6,000 niliponga I think one month.
Uh-huh.
The second month huyu mama akanotice huyu ni clone, huyu jamaa ni mkora, alikuwa anajua cha anatuambia, alikuwa anajua kutengeneza dreadlocks lakini si mwalimu venye alikuwa na expect.
Ukanotice? Uh-huh. Okay.
Juu mimi sasa alikuwa ananipea kazi ni train wanafunzi.
Mm.
So akanotice weakness zangu, akanikaisha chini, akaniambia, hey, wewe tumekuona ndio wewe ni msharp lakini hapa kidogo haiendi.
Yeah. Wow.
So akanipea option ya niache ni kuwe na operate commission basis ama niache job.
Ukachagua?
Nikaacha job.
Ish. Uh-huh.
So kuacha job, juu nilijua tu opportunities ziko mob, ni ile hatujui ni wapi. Na pia saa zile uko comfort zone, you'll never get your next move.
Mm.
Ukikuwa comfort zone huwezi make move. Nika choose kuacha job. God naye ni nani, akaniunganisha na madam fulani anaitwa Mercy I think. Ni kama mamangu huyo, yani huwa alinitreat poa.
Mm.
Alikuwa anaita kaka, ni mcoast. Anaitwa Mercy.
Mm.
Akanipea job. Sasa ule wakati unajua mkikaa na mtu pia sana, mtu alikuwa na expect labda mambo itakuwa ina change.
Mm.
So tukakuwa tumeanza kuvutana. Mimi nishajua jua ujanja ya town, nishaanza kuwa mkora, nilikuwa nishazoea kurudi kwa nyumba 5, sasa naingia kwa nyumba 8, 9.
Uh-huh.
Yeah, so
Uh-huh. Asubuhi.
usiku. Sasa tushazoesha.
Usiku.
Mimi nilikuwa si niko tuko na maboys.
Umetoka wapi saa hiyo?
Nishakuwa boys wa mtaa.
Na saa hiyo mamako mama unafanya nini Mombasa?
Mam, mira nikitoka beze tukikuja burial, mama alikuwa na feel sitarudi.
Mm. Oh,
Hadi nakumbuka alikuja kwa gari, nilikuwa nimeingia kwa gari hivi, akaniita akaniambia, "Mwangi," home naitwa Mwangi. "Ngoja." Yaani alikuwa na hiyo feeling tu anajua huyu ananitoka na arudi. Umesikia kuna mtu anaenda lakini huyu arudi.
Yeah.
Mimi sikuwa najua lakini yeye alikuwa na feel.
Yeah. Wow.
Hadi akanihug akaniambia, "Bye, safe journey," juu ilikuwa journey mrefu kutoka all the way from Eldoret mnajidrive na sisi wote hatukuwa tunajua Mombasa tukikam. Hakuna mahali alikuwa amekaa Mombasa, so sisi wote ni freshers. Journey ilikuwa na a lot of challenges. So mam niliwahi mwambia mimi nataka any business yenye niko karibu na ladies na sana sana beauty.
Yeah. Yeah. Yeah.
So vile nilifika huko, hata tu vile niliingia kwa hiyo ofisi kutoka, nilipigia mama nikamwambia mimi nataka kuwa salonist.
Wow.
Nikamwambia, "Uko serious?" Nikamwambia, "Yeah." Akaniambia, "Kama una feel itakuchange your life, just do it.
Wow. What a mother.
Siwezi kukataza. Wewe fanya anything una feel itakupea better life.
Yeah. Yeah.
Bora si ukora na like it's genuine money, do it."
Yeah. So she gave you her blessing.
Alini bless na from there iko tu blessings, blessing after blessings.
I like it.
Yeah.
I like it. So hizo blessings tutakuja utuambie sahi tu. Wacha tuchukue break kidogo ukikunywanga sangria.
Thank you.
We are at Pride in Paradise Hotel and Spa. We thank the management for allowing us to share people's stories from this beautiful county. So we've heard from Tonnie Mintos, his journey all the way from Eldoret to Mombasa. When we come back, we figure out how he started on his own, gave birth to 3 salons, and he's a philanthropist. He gives back. So that's something you want to stay tuned for right after the break. Welcome back from the break. This is What's Your Story. My name is Catherine Mwangi. We are having a conversation with Anthony Mwangi, aka Tonnie Mintos.
Yeah.
And he's a 24-year-old young man who has paved his way in the hair and beauty industry in this beautiful county of Mombasa. 24, I can't seem to wrap my head around it. But you have 3 salons, Tonnie.
Yeah.
Tumeacha pale hata huko umeanza salon hata moja. Zilizanaje zikafika 3?
Wacha hata moja, hata sijapata job vizuri.
Hujapata hata job.
So si nirudi tu hapo mahali nilikuwa kwa Masi.
Yeah.
Huyo madamu alinilea, alikuwa ananipea hadi food.
Wow. Hey, ulikuwa na favor ya God, eh?
Sana. Mi nikitembea actually hata tangu nikuwe mtoi ningeingia mahali watu wangenipenda tu hiyo.
Yeah.
Natural, unaingia mahali watu wanakukubali. So nikaenda kwa hiyo salon, nilikuwa nishatoka home. Unajua home tumezoea kurauka.
Yeah.
Wewe mimi job na feel nafaa kuingia hata 7, 6. Siku ya kwanza nilirauka, aliniambia kuja job kesho, nilirauka 6. Nikakaa kwa mlango hadi 9 ndio salon inafunguliwa. Ai, nikamwambia sasa mimi mtanipea funguo juu mimi siwezi kuja saa 4 job.
No.
Kwao ni normal, hata anashtuka unaamka hiyo masaa yote unaenda wapi? By the way, hakuna hata siku moja niliwahi rauka nikapata na mteja. Hadi nikaanza ku adapt sasa.
Kwa hiyo 10 o'clock.
Ikakuwa hata mimi job nitaingia 9 10 ikakuwa normal juu hakuna watu wanarauka, hadi clients wenye job very different.
Yeah. Yeah. And Nairobi, it's different.
5 watu wako job. Na niko best yangu namuonanga anapost ile naamuka hivi naona anapost akiwa kazi, najiuliza guy, huyu jamaa alienda saa ngapi job?
Yeah. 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 Yeah.
Yeah. So nikiwa nayo madam alinimentor sana juu alikuwa na two salons na alikuwa ameleta familia yake, nilikuwa ina run sister yake na ma sisters wake kwa another salon, ana run ingine big tulikuwa.
Yeah.
So nikiwa naye nikamwambia I have a dream one day. Tulikuwa sijui tulikuwa tunatembea, nikamwambia unaona hivyo, hata mimi utaona salon yangu imeandikwa hivyo. Salon yake inaitwa God's Promise Salon.
Wow.
Nikamwambia unaona venyewe salon imeandikwa God Promise, yangu siku moja tunaona imeandikwa Mintos Salon. Akaniambia Amina kaka, ni lazima hivi tu, lazima useme, usiposema haitakam.
Huna prophesy, eh?
Lazima mwenyewe uamue. Yeah, so nikakuwa hiyo mtaa ilikuwa ni mtaani, unajua biashara ya mtaani, mtaani ndogo, pia thinking ya pale ni ndogo. Hivyo yani venye mna operate wote ni watu mnazungukana kila siku. Nika make it mtaa. Nikakuwa hadi mitaa zingine watu wanakuja kunitafuta mimi kuwasonga. Actually nakumbuka it was in December hivi. Ndio crochet ilikuwa imetoka, kuna style fulani ya kuweka crochet.
Yeah.
Ai, nilikuwa na laini.
Wamama wamepanga laini kwa kiti nje, wanangoja juu ni 30 minutes per person. Pa pa pa.
Wow. You're that fast.
Nilikuwa very fast juu ni kazi nilikuwa napenda, alafu nimeona opportunity ya kuget dough, so singefikiria hata twice. Nikapiga kazi na hiyo December, vile December tunaenda home. Unajua mambo ya Mombasa, unaenda shag sasa kucelebrate na watu wa home.
Yeah. Yeah.
Nikienda home nikaambia boss wangu, mimi na feel nime make it na sipendi kuwa comfortable. So I don't think nitarudi, na nikirudi sijui kama nitarudi kwako.
Wow. Na ulikuwa kwake for how many months?
Tulikaa karibu 5 months.
5 months pekee?
Yeah.
Wow.
Mimi, okay, progress yangu imekuwa very simple. Ni short but hard.
Mm-hmm. Mm.
Nimekuwa na go through hell. Hata kama ni project ya one month, ni ya kitu mtu anaweza accomplish na 10 years, but mimi nitaenda naye one month, but pressure inakuwa very hard for me.
Hard. Yeah. Yeah.
Yeah, so nikienda nilikuwa niko na phone naingia Facebook, siku hata Instagram ilikuwa haijashika.
Mm.
Nikipitia Facebook nikaona jamaa amepost anatafuta watu wa job but in town, na mimi niko mtaani.
Mm. Mm-hmm.
Nikampigia. So Mwangi alikuwa na salon ilikuwa inaitwa Home of Dreadlocks.
Okay.
House of Locks. House of Locks, na mimi naitwa Mintos. Unajua Mintos ni business brand name yangu, but kwa Kikisii na relate pia kama umesikia Minto.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So ni hiyo jina ina mean home.
Oh, okay.
Na huyu jamaa kuna salon ni inaitwa House, Home of Locks House.
Home. Mm.
So nikaa home bado.
Mm.
Nikafika connection fulani hivi. Huyu jamaa nikampigia simu akaniambia sawa, come job, come to talk. Na sio ujue niko kwa safari naenda home.
Wow.
So mimi nikamwambia nitakam but next week. Nikaenda home, nikafika hata sikukaa, nikarudi mbio sana juu ni at least na feel kuna opportunity nyingine.
Yes.
Nikakuja, nilirudi tu kwa boss wangu, hata ndiye anakumbuka nilipianga transport ya kunitoa home. Yeye ndiye aliniorganizia vile nilitoka home kukuja Mombasa na hadi nikaenda Tao, yeye ndiye alinisort transport.
Mm.
Na hakuwa na shida, juu aliniambia kama una feel umegrow, mimi nitapata mtu mwingine wa job.
Yeah. Yeah.
Kuna mtu venye umekalia space, kuna mtu mwingine atakosa hiyo space juu uko hapo, ukitoka mwingine atapata. Na ni ukweli life inakuwa hivyo.
Mm.
Once umetoka hapa, mwingine ataketi hapo, sio atakosa mfanyikazi mwingine.
Yeah.
So nikaenda Tao, tukapiga na job. Huyo jamaa alikuwa mkali. Locks, alikuwa anatengeneza dreadlocks, alikuwa star.
Uh-huh.
Ana style mpaka mwenyewe anashtuka. Wow. Alafu unajua wateja wanakuanga funny.
Uh-huh.
Wateja wetu wakishazoea mtu ni hivyo. Hata wewe I'm sure kuna mtu ushazoea na kufanya kitu fulani. Ukienda kupate mtu mwingine.
It's not the same.
Hey, so mimi nikishika client, naweza shika client moja kwa siku mzima, ametengeneza watu karibu 15. Juu alikuwa hata kutu style yake ilikuwa very different na mimi. Very fast. Mimi nashika mmoja nao mmoja tumesumbuana. Juu hata style namwekea si test yake, amenizungusha hii town.
Uh-huh.
Yeah, but hapo nika get a lot of experience.
Mm.
Nika learn a lot from him. The guy alinifunza sana job. Na I think pia ni part of life kukosana. Tukakosana na nili appreciate kukosana naye. Nikapata another salon, nikaenda nikakuwa employed. Nikiwa kwa hiyo salon nika employed, kuna madam alikuja, tulikuwa nafanya working station. Sijui kama mjua mambo ya working station.
Yeah, of course najua Kingston. Uh-huh.
Yeah, tulikuwa tunafanya working station. Huyu hapo kulikuwa tunafanya working station, but mimi sikuwa na uwezo ya kulipa working station, sikuwa na clients. Tao mimi ni mgeni. Na hata job yangu vile nimekuja nimeonyeshwa nikaa sijui job. Na mimi nilikuwa star, juzi tu nilikuwa nauza.
Uh-huh.
So
Mm.
nikaambia madam wewe niandike tu job. Akaniambia hapana, hapa tunataka watu wa working station.
Ah.
Akanipea job, lakini nikasukuma naye kama some few months, ilikuwa 2 or 3.
Yeah.
Madam mwingine akakuja hapo hivyo, unajua sasa mimi nabebwa na upepo juu sina kwangu, niko tu.
Yeah. Yeah.
Naenda tu venye nakisikia ka opportunity kazuri naifuata. Nikiwa hapo madam mwingine akakam, alikuwa anafanya working station, akaniambia anafungua salon yake, husband wake anamfungulia salon. So kama niko interested za join. Na mimi nilikuwa natamani ni salon mpya. Juu hizi zote nilikuwa na work ni hizi salon zimezeeka hadi kiti mnang'ang'ana nazo.
Ah. Yes.
Hizo standard, yani nilikuwa na standard na feel ndani yangu nataka ya salon.
Mm. Na sasa ulikuwa unaishi na nani? The same lady?
Sikuwa naishi kwake.
Eh.
Huyo lady alikuwa ananipea food narudi kwangu. Nilikuwa nimechukua kahawa, sasa tulikuwa sana jamu wangu.
Ah, okay. Okay.
So lakini sasa vile nilianza kupiga job sana town, ikakuwa tuwezi patana every time. Juu pia kwa shughuli zake, lazima concentrate na life yake.
Mm.
Nikaenda na huyo madam kwa salon yake mpya.
Yeah.
Tukafanya naye job for like 2 months.
Uh-huh.
Akaniambia, hapa mimi nakupea kaa 3 months nikuandike job, after hapo kuwa umejisimamisha unaweza jichukulia working station.
Wow.
Akanipea challenge, 3 months nafaa nikuwa na working station. Nikipiga hesabu tulikuwa nalipa working station 8K. That's a lot of money, jo. Utatoa wapi 8K? But nikajichallenge, nikamwambia ni sawa, I'll take the challenge. 3 months sawa, I'm okay with it. Nitakuwa nimeanza kulipa. Nikajichocha tu, nikapiga naye job 3 months, second month nikakuwa niko in a position ya kuchukua working station. Juu job ilikuwa imegrow.
Wow.
Na mahali nilienda nikaa God. Sikuwa najua online marketing. Nilikuwa nishazoea ni utengeze client, ukae hivi, aende apatane rafiki yake, umetengeza vizuri wapi?
Yeah.
Hivyo, lakini hakuna kuget client from any other place. Ni unangoja referral na referral na ni ngumu sana.
Yes.
It's a very hard way to take.
Yes. Yeah.
So mahali nilienda kulikuwa na jamaa anapiga picha studio, anaitwa Kelly. Alikuwa na studio kadogo tu, na next to me, next salon kulikuwa na jamaa pia anatengeza nywele, lakini yeye alikuwa akimaliza kutengeza client, namuona ameita jamaa wa kamera, hizi kamera, ameenda huko ampiga picha.
Yeah.
Ah, sasa mimi sielewi nini inaendelea.
Yeah.
Mbona upige client picha wewe? Hao client wakusumbui. Yeah, so nikakaa katikati yao, nikataka kujua what's happening, their relationship na anafanya nini hizo picha.
Yeah.
So nikakochiwa na Paul, alikuwa huyo stylist, na mwenye anapiga picha akakuwa willing pia mimi kunijoin, ni join.
Mm.
Juu yes ana ako job.
Mm.
Akinipigia picha namlipa.
Mm.
So hapo ndio online marketing yangu ilianzia. Ili kick vizuri juu nilikuwa tayari nishaona watu wame make it online, but sikuwa na feel hiyo vibe iko Kenya.
Yes. Yeah.
Juu watu wengi ukiona wana make it ni msee ako US.
Yeah.
So nikaanza hata mimi kupost Instagram na Facebook.
Yeah.
Na Facebook hiyo time ndio ilikuwa imehit vizuri tu. Nikaweka picha, nikapiga clients, ninatengeza client, tunampiga picha, tunapost. Mtu anaingia Facebook anaona kuna mtu ametengeza na mahali, wanakam. Nilikuwa napigwa hata 10 calls nikipost tu.
Wow. Wow.
My inquiries zikakuwa more, bado nikakuwa sasa niko busy excess.
Yeah.
Juu nilikuwa nimechukua working station moja, siwezi handle clients wenye niko nao.
Yeah.
Kwa salon tuko pale, boss akaniambia sasa wewe juu ni kwa salon hawa watu wengine saa ingine hawako free, hawako busy juu pia wao wanangoja the whole system.
Yeah.
Tengeza leo mtu akutumanishie client.
Mm.
So mimi niko na clients wameja kwa salon, kila kiti imekaliwa na si client wao, ni wangu. Hadi sasa mwenye salon mahali ni employee, nampea client, si unitengezee huyu. Nitengezee huyu. Ai, akaanza kufeel huyu jamaa anatupeleka mbio.
Mm.
Akaniambia itabidi umeongeza do juu sasa you are busy. Itabidi uchukue kama ni working station mbili ama ulikuwa unalipa extra.
Ah.
Huwezi lipa same na watu wengine. Hao wameketi, wewe uko busy. Haya, nikasikiza, nikamwambia sawa. Alafu nilikuwa unajua huwezi jifanyia kazi kila siku.
Yeah.
Nikamwambia need a lady wa kunisaidia at least kuosha shampoo girl.
Yeah.
Hakuwa naye kwa salon. Mimi ndio nilikuwa nafanya. Actually hiyo before niingie pale mimi nilikuwa nafanya shampoo boy. Juu hiyo ndio kazi inasonga. Akaniambia ni sawa, ataniletea. Akaleta mara ya kwanza, ya pili akafeel. Huyo dem, unajua mimi sasa ukiniosha nitakulipa. Na yeye ameemploy shampoo girl wa salon. Like yeye ndiye anamlipa tena at the end of the day. So huyu dem anatengeza a lot of money.
Mm.
Akakuwa na issue. Ikakuwa huyo dem akatoka, nikaget another. Mimi nikamwambia acha nilete wangu mwenyewe. Nitaongeza do, ina shida.
Yeah.
Nitaongeza hiyo pesa unataka, nikuwe na mtu atakuwa ananisaidia. Nikaget one lady, na hapo ndio journey yangu sasa ya kuown salon ikafika.
Wow.
Juu ni hapo nilijua kuemploy mtu inakaaje, na tukaanza naye hadi sasa niko naye.
Ah. Wow.
Yeah, tuko naye, tumepiga naye job kama 3 years I think pamoja.
Nice. So ulihama kwa that lady?
Hata ni, before tuhame ni msee alini approach, alikuwa na salon pia.
Eh. Uh-huh.
Alikuwa amefungua salon, akiamka asubuhi, vijana wa kazi saa ingine watusumbuanga sisi mabosi. Nikiwa kijana wa kazi hiyo time pia nilikuwa nasumbua.
Uh-huh.
Yeah, so akaamka asubuhi amefungua salon mpya, akiexpect wafanyikazi wote wako job. Akienda job anajipata yeye na receptionist wake. Wafanyikazi wamebaki kwa ile salon mzee wa kuhama. Mwenye salon aliwaongelesha wakabaki.
Ah. Wow.
Sasa yeye akakuja peke yake. Akakuja akaniambia niko na big space, I want to sublet for you. Wewe uko unalipa hiyo mtaa. Sasa nikakuwa nimepewa working station tatu na almost same amount nilikuwa nalipa ile place. So nikaenda pale, job ika grow, natengeza locks sana.
Mm.
Mimi ni mtu wa locks.
Yeah.
Na market ya locks ndio ilikuwa imeingia vizuri. Watu walikuwa wanaanza kushtuka, hey, locks, locks, locks.
Yeah.
So nikapata market ikiwa bado fresh.
Uh-huh.
Nika brand kampuni yangu, nini salon yangu vizuri, Mintos.
Mm.
Hadi hiyo salon sasa mwenye salon nikamwambia tufanyaje huku nje tunaandika jina yangu na yako. Salon yako lakini tuna share na jina yangu ikiwa ya kwanza ndio yako ifuatie.
Yeah. Uh-huh.
So watu wakakuwa wakiona mtu ameona online, alafu at the same time akipita kwa street, juu ilikuwa kwa street kabisa, anaona Mintos iko pale.
Anaona.
So biz ili grow very fast. Within 5 months hapo nilikuwa in a position ya kujifungulia salon.
Nice.
5 months. Juu niliemploy hadi vijana, nikaemploy another three people. Nikakuwa na team ya four.
Yeah.
So hadi nikakuwa na uwezo ya kuwa naweza chukua do mwenyewe. Juu sasa ilikuwa tricky.
Wow.
Unamaliza client, hauna mtu wa kuchukulia pesa.
Yeah.
Unakuta mpea mfanyikazi do, ameweka kwa mfuko, mnafunga hesabu, hata alisahau alienda naye.
Yeah.
Saa ingine hata akumbuki, hataki kuibia lakini ameenda naye.
Yeah. Yeah.
So nikafika, nikasikia nimegrow mpaka naweza jichukulianga do juu niko na time. We fanyanga hii, nichukue hii do.
Mm. Mm.
Na hapo nika notice biz inalipa, ika grow.
Wow.
Nikipata do na save. Na kwa process nika bahati poa nikapata wife, girlfriend that time.
Yeah. Uh-huh. Yes.
But alikuwa focus sana na life.
Mm.
Alikuwa mtu kwanza alikubali state niko juu mimi ukiniangalia sky niko na shida. Mimi si tangu kitambo singejiweka ati juu sina do. I mean, I'm always smart.
Yeah.
I believe kuwa smart inaweza kutetea anytime.
Yes.
So hata akiniona alikuwa anajua nafanyanga kwa ofisi.
Uh-huh.
Hakuwa ajua mimi ni salonist.
Uh-huh.
Hata ndiye aliniambianga baadaye, "Eh, unajua mimi niko jangu nafanya kwa ofisi."
Uh-huh.
So akanipush, yeye alikuwa ananipush.
Mm.
Alinionyesha hadi kusave.
Wow.
Kusave more and more. Juu nilikuwa na save lakini kidogo, mimi ni kijana, nikipata thao, sherehe kwanza, yenye itabaki ndio tukuje tu save.
Mm. Uh-huh.
But
So wife ndio sasa aka things in order.
hey, akanionyesha, "Hey, we need to get a family. Inafaa ukuwe serious na life."
Nice. Yeah.
She's young than me lakini ako na akili sana.
Yeah. Nice.
Unajua ukiwa na mwanamke kwa life inakuwa rahisi. Hao ni watu wa maana. Mimi life yangu imekuwa tu surrounded na ladies.
Yeah.
Nikiona lady na respect juu wao ndio wananisaidia.
Yeah.
Si job wise na si advice, yote ni wao.
Yeah. Nice.
Yeah, so tukapiga nikakuwa nikiget do na save.
Yeah.
Nikafungua ka small sana, nikafeel nataka kuwa peke yangu kwangu. Juu sasa pale terms zetu ilikuwa mimi nilikuwa natengeza locks only, yeye anatengeza nails. So any client akiingia pale, hata kasi mimi nitatengeza wa nywele, mimi ndio natengeza, wa kucha ni yeye anatengeza.
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
So nika feel, ai, mbona nisikuwe nafanya hivi vitu zote mwenyewe?
Yeah.
Na pia akakuwa ameanza kufeel, mbona mimi sitengeze salon nini, nywele pia. So si wote tukakuwa na ile mixed feeling, tukakosana, tukamove.
Yeah.
Hatukukosana as such, lakini growth lazima tukuwe na hiyo challenges.
Separate tu. Mm-hmm.
So nikaenda nikafungua space kadogo, tulipata very small space.
Mm.
Ilikuwa funny na God akasaidia, sikuenda mbali na mahali, tulikuwa like three shops na mahali nilipata shop.
Yeah. Nice.
So from there nikakuwa life yangu ikachange tu. Hiyo ndio my first salon.
Nice.
Na
Na ya second one ilikuja after how many months?
second one is 6 months. Second one nilifungua tu juzi, ni COVID.
Ah, last year.
Last year vile COVID ili hit ndio nilifungua my second salon.
Yeah.
Vile COVID iligonga tu, nilisikia tu mambo ya COVID imekuja juu tulifungiwa Mombasa, walituambia tufunge salons.
Yeah.
Kama unaweza kumbuka hiyo period, tuliambiwa salons isi operate, nyinyi COVID mko na high chances za ku spread COVID nini.
Mm. Yeah. Yeah.
So nikakuwa niko na stress sana, nitafanya aje? God umenipea all this alafu ikuje siku moja tuamke iishe.
Yeah.
Haya, nikajiambia haiwezekani.
Yeah.
Lazima nijichallenge, lazima nijue nitafanya aje.
Mm.
So kwa hiyo process nikishangaa nitafanya nini, nikakumbuka Josa walirudi wakatuambia fungueni but maintain social distance.
Mm.
1 meter, 1 meter. Salon yangu haikuwa kubwa sana. 1 meter kwa salon yangu ningebaki na working station tatu peke yake, na nilikuwa na watu karibu 9, 10 wafanyikazi wenye wanategemea mimi.
Okay. Yeah. Aha.
Hata wote wananiangalia hivi, baba, wananiitanga baba ama bazu.
Uh-huh.
Tutafanya aje sasa? Yaani mpaka unakuwa na stress juu stress yake ni yako.
Mm.
Mfanyikazi wako anakupigia mpaka unasikia, baba sijaenda job, alafu ni watu tulikuwa tunalipananga weekly. Tukishamaliza wiki ikiisha nampea do zake. So akikula kesho hana kitu.
Mm.
Kumaanisha Saturday, Monday hana kitu. Sasa ni kuanza fresh.
Mm.
Every day ni kuanza fresh. Sasa mimi nimesave tena niwakumbuke, oh yeah, tufanye hivi. It was so hard for me. Nikasema I need a space yenye naweza weka 1 meter, 1 meter ni invest at least.
Mm. Wow. Yeah.
Sasa tuko confused. Wife ananiambia pesa tumesave tu invest tena kwa salon, unaona biashara ya salon vile inaenda.
Mm-hmm.
Nikajiambia na nisipo invest nitakaaje? Si nitaikula ishe, alafu tutafanya nini? Mahali tuko tutakuwa comfortable. Juu pale pia life ilikuwa sawa.
Mm.
Nika get kuna mall ilikuwa inatengeza inaitwa Mombasa Mall.
Uh-huh.
Mahali currently niko sahi, my biggest salon iko mall.
Uh-huh. Okay. So uko na salons tatu?
Yeah, hapa Tao ziko mbili, Mombasa, alafu Nairobi niko na branch.
Yeah. Wow.
Yeah.
Nairobi ilizaliwa na nilikuwa naendanga every month juu online unajua una get client, different clientele places, yeah.
Yes, from different places.
So nikakuwa na organize every month naenda Nairobi, every month naenda Nairobi.
Wow.
So nikafika stage nikafeel hawa client wameongezeka, nitafanya aje kuwa handle? Juu unajikuta umeenda a month, itabidi ukae one week Nairobi, alafu kaa one week huku naye kazi najua inasimama juu client akuja akose leo akose kesho, ana feel ah, huyu jamaa siko hayuko consistent.
Yeah. Yeah.
Na pia wale wana feel siku ile kama wewe sasa uko Nairobi unataka nikutengeze, unataka kwenda mahali leo leo, siwezi nitengeza mpaka ungoje nikuje. So nika get one of my employees anaitwa Eve, yeye ndiye ana run actually.
Nice.
Hata tuko na partnership na ilibidi nimpe partnership venye ali run biz.
Nice. Yeah.
Nikamwambia nataka uende Nairobi. Na alikuwa hapa, alikuwa anafanya kazi vizuri sana, kazi life yake ilikuwa sawa, job ina run vizuri. Nikamwambia nataka uende Nairobi, kuna opportunity, lakini nataka ukuwe na roho ngumu sana, ukuwe ready ku start from scratch. Akaambia ina shida, I'm ready.
Wow. Wow.
Na nikampeleka Nairobi, tukafungua salon na sasa I have a salon.
Yeah.
Na actually tunafikiria ku expand juu Children's Home ni kuisupport na support.
Hey. Na uko na home pia? Yes.
I have a foundation inaitwa I Stand With a Kid. So with that foundation huwa na get support from my clients. Juu kwa clients wengi sana hao ndio wananisupport. Na pia my staffs wakicontribute do, tunaenda kama family tunawapelekea at least a month, tunapelekea food watoto.
Yeah. And that's how you give back.
Yeah.
Uko na staff wangapi in total?
In total almost 40 juu yeah.
Four, what? 40?
Hapa sasa niko na 35 plus Nairobi ni almost 40 watu wenye wako under Mintos.
Uh-huh. Wow. Wanakuita bazuu.
Yeah.
Wow.
That's my brand.
So dream yako ni nini haswa?
Dream yangu
Unaona ukienda wapi? Expansion tu.
expansion kwanza, alafu unajua mi kitu niliishi kutamani kuget kwa life nilipata kitambo hadi nikamove. Dreams, goals zangu zenye nilikuwa nazo kitambo, I think nilikuwa mtoto ama nini, niliachieve, but nika notice life iko na more to give, na ukiwa mtrue na hustle yako una grow every day. So sijui mahali inaenda, lakini najua kitu moja yenye niko sure, I'm still growing na learn a lot juu every day na change goals zangu zina change.
Yes.
Jana nilikuwa nataka hii, nishaipata, nitafanya nini? Si nitafute ingine.
Ah, yes.
Yeah, so ndivyo mi operate hivyo na God ndio ni guide every day.
Yeah. I like that.
Ni guide.
I like that.
Yeah.
Hebu sasa ongea na mayouth wapatie motisha. Eh? Wajua kwanza uko miaka 24. Eh?
Youth, usiangalie ndevu jo, usiangalie ndevu.
Umeachieve so much.
Kwanza ni kwa mwili kubwa na nashukuru kwa hiyo juu kukaa mtoto saa zingine inaharibu. Yeah, so guys, youths wenye mko huko nje, mi ni youth mwenzako na nime make it na I'm still growing. Niko na opportunities, nime employ a lot of boys na bado nita employ. So hata huko nje uko na talent, una feel unaweza work kwa salon, tafuta Mintos Salon Beauty Hub, Instagram, Facebook. Tutaongea from there, naweza kupea job, hatujui tupatania wapi.
Wow.
Nataka kunurture talents.
Yes.
Venye mimi nilipata opportunity, hivyo ndio mimi nataka kufanyia.
Yeah.
Na ndio maana niko a very big team.
Ah. Ah.
Every day nikikuona tuko na talent na kupick, tunaendelea na tunaendelea, tunapiga job. At the end of the day utanisaidia na nikusaidia wewe. Yeah, so usichague job. Hiyo ndio challenge tunakuwa naye. Tumeketi hivi tunajiambia, hey, kazi ni ya wamama. Mimi siwezi kuwa photographer. Hakuna job yenye si mbaya. Hakuna job mbaya. Job yote ni poa, bora ikuwe clean money. Jitume, put God first, na ukimake it, kumbuka ku give back.
Your mother must be so proud of you.
Ai, ako proud, hiyo najua.
Hiyo si siri.
Ai, najua. Hata mimi ningekuwa mamangu. Mimi ndio ningekuwa mama, ningekuwa proud.
Na please mpatie shout out.
Anaitwa, acha nipige shout out. Anaitwa Beth Washeke. Najua atawatch hii, yeye ni fan wangu mkubwa.
Oh.
Anaitwa Beth Washeke, ako Soi saa hii. Mama, I love you.
Nice, nice. Oh my gosh, your story is so inspiring.
Thank you.
So, so inspiring. You're taking care of 40 families. Those are not people, those are families.
Hata ni more. Wenye juu sasa niko hadi na team home.
Ni more. Eh.
Shags, niko na watu wananifanyia kazi.
Wow.
Production ya nywele natumia. Leo sijakuja na dread.
Uh-huh.
Mimi deal na dread.
Hata ni very unique.
Hii kusonga hii ni mambo ya Wasafi, lakini sawa.
Yeah.
Yeah, so biz yangu mi natengeza locks.
Artificial locks. Ni handmade. Zinatengezwa, tunakuja tunakufix kutoka na dread long.
Okay.
Ukiangalia kwa page utaziona.
Okay.
So ndio zitengezwe, nataka watu wenye wameketi chini, wafanyi kazi ingine. Wakiamka asubuhi ni kuketi kutengeza hizo nywele.
Wow.
Niko na timu ya wamama kama wanne ama watano. Mamangu ndio manager home though.
Wow.
Yeye ndio ananiambia tu wametuma nywele 10 leo, walipe hivi.
Wow.
Yeah.
That's amazing.
So pia biz yangu tunairun family business. It's a family business.
Yes. That's amazing. You have so much wisdom for such a young man. But it's God's favor all over your life.
Ni wisdom, ni God favor, alafu kuomba sana jo.
Yeah.
Una get a lot kwa life. Ukishajua ni wapi direction gani unaenda, inakuwa rahisi sana.
Yeah. Tonnie Mintos, thank you so much. I mean, your story, I am so proud of you, man.
Welcome. Thank you, thank you, thank you.
That you're such a focused young man. And then the good thing, ulipata bibi mzuri mapema.
Hey, nisingeoa jo. Ay, singeoa.
Eh? Ulipata girlfriend mzuri mapema.
Kama singeoa hiyo time, singeoa sahi.
Yeah. Yeah.
Ni challenging sana.
Yeah?
Hey.
Mmekuwa pamoja for how long?
Tumekuwa na, I think tangu nianze tu hustle sana 3-4 years. We have two kids, huh?
Yeah. Oh, you have two kids.
Na niko na girl ana turn 3 this Sunday.
Yeah. Wow. Yeah. Oh.
Alafu niko na boy ameturn 1 year just last month.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Ulipewa blessing ya kupata nice woman.
Aya, alafu nawacheki hadi ameniletea watoto warembo, nile hujaona. Watoto wangu ni warembo.
Ni vile utanionyesha picha.
Watoto wangu ni warembo.
Utanionyesha picha.
Niko na bibi mrembo na watoto warembo sana.
Nice.
Na siringi.
Na siringi. No, hiyo si kuringa, hata mimi nimekubali. Naweza taka sana Timon, Newton, Sam,
Wasikie story.
Baya, Paul hapa wanasifu pia ma girlfriends na mawife hivyo vile umefanya vile, hebu advise hao maboys wangu hao wengi hivi hapa.
Wanapenda kucheza chini, watachoma, wanajua kucheza juu.
Hawapendi kucheza chini, nataka tu wakuwa na praise. Wana praise.
Ni kutii, unajua mtu akikusaidia unakubali.
Yeah.
Inakuwa easy na pia unampea motisha.
Yeah.
Juu sasa atajua, kumbe mimi na play a very important role kwa life ya huyu jamaa. Kesho atakupea advice nyingine na itawaka.
Thank you so much for coming to the program.
Thank you too.
Endelea ukikunywa hiyo nifunge kipindi. To you watching, I hope today's story has inspired you to do better and to not give up and to always realize when it's time to move on. My takeout from Tonnie's story is he knew when it was time to move. So it got to a point where it was comfortable. What is the next thing? And so that hunger and that passion has birthed 3 salons, a beautiful family, beautiful wife, beautiful babies, and a foundation where he gives back to society. And he's also helping the women back home in Eldoret. And so that's just amazing. And we celebrate your story, and we hope that you also get inspired. Check out his Facebook, Instagram pages. You said they are
Minto Salon and Beauty Hub.
Minto Salon and Beauty Hub. So check that out. If you are gifted in hair and beauty and you want an opportunity, he already offered that to you, so reach out to him. For watching this program today, I remain so grateful. Have a beautiful week ahead.
Pride Inn Paradise Beach Resort Convention Center and Spa is your ideal location for leisure, business travel and family getaways. Let us indulge you in a paradise. Soak up the sun, coastline views, pristine beach, palm trees. Fall asleep to the cool breeze and the blissful soothing sound of the ocean waves. Located on Shanzu Beach area, 20 kilometers away from Mombasa town on the north coast of Mombasa on the Indian Ocean coastline, Pride Inn Paradise offers everything you need for a magical holiday.